Karibuni sana. This is Fantana Podcast. Tunawakaribisha nyinyi wote wenye mnatuwatch muweze kutufuatilia kwa mitandao zetu kama kawaida. I'm your host Jemini Elvis. Na mtandao msisahau, sisi bado ni Fantana Podcast, ikuwe YouTube, ikuwe Facebook, ikuwe TikTok, ikuwe Thread, ikuwe Instagram, kila mahali Fantana Podcast, hata huko nje bado ni Fantana Podcast. So today we have guests wenye wametutembelea. Kabla tuendelee, nataka niwape chance at least pia wewe umjue, uwajue, watasema majina yao before tuendelee, juu kuna mengi ambayo tumepanga. Kuna vitu mingi ambazo tunaenda kuongelea, topics ni kubwa. Wacha kwanza niwape chance. So sijui nianzie wapi? Nianzie huku ama huku, lakini nani ako ready?
Mimi niko sawa.
Uko ready. So twende mbele.
Yes, mimi naitwa Timothy Wanjala, aka most people know me as Timo. I'm from Bukembe East Ward and I'm privileged to be here with you today. Thank you for the invite.
Karibu.
Joseph Wamunyota. I'm privileged to be hosted here tonight with Fantana. Tunasema you keep on watching. Those of you who will watch on TikTok, it's Fantana Podcast, but it's on my TikTok live. You go to YouTube, you also get it there. Welcome.
Asanteni. Like we said, tuko na mambo mengi ya kuongelea na topic yetu leo ni youth and politics. Tunataka tuongelee politics ya Bukembe East and Kanduyi na Bungoma County at large. Yote tunapata hapa leo kama youth, tuone siasa inatupeleka aje, tuone tuna benefit nini, kama kuna kazi tumepata, kama wanasiasa wanatuchezea huko nje, kwa sababu mayouth wanatumika sana. Wewe pia unajua youth anatumika sana huko nje kuinfluence wengine, ndio siasa isonge mbele. So tunataka tuone ni kweli wanatumika, ni kweli mayouth wamepata kazi ama hawajapata kazi, ama wanatucheza tu hawa wanasiasa. Sawa sawa? So kama uko hapo, tafadhali YouTube finya subscribe, TikTok follow na tusonge mbele. So swali la kwanza naanza na Timo.
Yes.
So far wewe umekuwa kwa siasa kwa muda na kuna vitu umeona zinaendelea, kuna vitu unaona ni mzuri, kuna vitu unaona ni mbaya.
Naam.
So kwanza before tuendelee na vitu zingine, kuna benefit gani yenye youth akijoin politics anaweza pata? Kitu yenye inaweza fanya tu kama mimi kwa mfano sipendi siasa na upate kesho nimeingia kwa siasa.
Okay. Yes.
Yes.
Na nimepata swali yako vizuri and what I can say is that youth in politics iko na a lot of benefits for the youth. Kwa sababu hawa watu tumegundua if we are not there to guide and advise them, watafanya tu vitu zenye hazisaidii sisi kama youth. Sisi kama youth, sisi wenyewe ndo tunajua the problems that the youths are going through. Juu sisi tunazipitia on a daily basis. Sasa sisi tukijoin politics kama youth, we can easily advise them ama we can easily correct them anytime kama mtu amefanya vile hatutaki ama mtu is not living up to the expectations. We as the youth will be there kukataa, kwa sababu hizi politics, by the way, at the end of the day they are zinatu affect on a daily basis. Wewe ukisema hutaki mambo ya siasa na mtu mwenye inafaa uchague ndiye anafaa aone, a make sure barabara za kwenu zimetengenezwa, mmepata bursaries, mmepata maendeleo yenye mnahitaji. So lazima tukue kwa hiyo siasa, ndo sasa pia sisi tukue na usemi, ndo sisi tukue tuna make hizi decisions. Kitu ingine, another advantage of being a youth in politics, inafanya unakuwa na network. Utajuana na watu wengi sana, na saa hizi vile tunajua country inaelekea ile place yenye whom do you know? You understand what I'm saying? So ukiwa in politics unakuwa influential, unakuwa na marafiki wengi, and you know that's the beauty of it. I can say that for now. Yeah.
So nimekupata vizuri na point yenye umesema imeleta swali moja kwa Jose.
Yes.
Jose, umekuwa umeinteract na mayouth, tuseme tuko Bukembe East, si ndio?
Yes, yes.
Tuko Bukembe East, tumeinteract na mayouth wengi. Hakuna mtu akujui, hakuna youth akujui, hakuna youth haja interact na wewe.
Yes. Yes.
Na ilifika wakati tukaona ni kama nini Bukembe East mayouth venye wameshikana, hiyo unity iko juu sana.
Yes. Yes.
Na inafika mahali unapata wanaanza kupigana mtandao, unapata wengine wanasema hao ndo malida, wengine wanasema hakuna leader wa youth.
Yes.
Wewe kama mwana youth mwenye umeinteract na kila youth, tuseme mpaka wewe una host event, si ndio?
Yes.
Hakuna event unaweza ita wakose kuja.
Yes.
So kuna watu wao wanasema sometimes wewe wanaona ni kama wewe ndo leader. Ni ukweli wewe ni leader wa youth Bukembe East ama ni propaganda tu ya watu ama ni ukweli wewe unaonaje?
Yes. Well, now, 2 points to put across. The first one, uliuliza benefits ya youth, ya politics kwa youth. Benefits to youth in politics, there are plenty. Ziko mingi sana, but it depends with who is there. It depends with the idea of those people you are meeting on daily basis. One, kama wako goal oriented, kama wanataka kuachieve a common goal, you can get benefits. One, if you work hard for a politician, they can reward you with a job. That is what we believe in as a youths, especially most graduate youths. Because in 2022 politics yenye tulifanya ilikuwa the most unique politics amongst youths, and it's not going to repeat itself. Because I did not appoint myself as a leader, but I went on kuangalia graduates in all of these villages that we have. Then tukakuwa na a common pool with youths who are skilled differently. I went on to look for Timothy because Timothy is an IT expert. Nikaenda nikatafuta Tom. Tom, he is a accountant. Nikaenda nikatafuta walimu, nikatafuta watu wamefanya social justice, watu wamefanya those courses, na tukakuwa youth. Nikaenda watu wa film and theater. I brought them together and I appointed chairmans from all those villages wakuwe chairman. And again, I promoted them to a higher board, that every chairman is an executive of the highest board. When they came on, interest zilianza kuenda tofauti. When they wanasemanga if you want to rule them, you scatter them, then you rule them. Sasa I think leaders wenye walikuwa hapo, they scattered us. Now kila youth akaanza kuwa na agenda yake. We broke the unity by that time. And it ended up that many youths did not benefit from the current politics that we have today, from the current regime that we have today. So benefits they are in politics depending, one, with your agenda as youths. And that one is based on unity. Two, kuna swali umeniuliza saizi, if I'm a leader of youths, if leaders know me, I'm not a leader of youths. I'm a youth. I'm a member of youth community, Bukembe East Ward. I'll be better off to channel the interests of fellow youths. Like, for example, today if I have news that Matiba, that Timo, that mtu fulani alisaidia mwanasiasa fulani and haja benefit, do you know what I do? I don't go there to ask that politician to help me. I counter that politician to help the person mwenye alimsaidia. Because if they cannot do that, that means we don't have leadership. As a young man, we have interest in leadership. If you see some youth groups huwa zinakuja na zinaanguka. The reason as to why hizi youth groups zinakuja na zinaanguka is they have their own way they want to do things. If we say that wewe saizi we know each other, when you have a problem, a tragedy, I'll still contribute whether we have leadership or we don't have leadership. But there are those ones who are running to capture that wajiite leaders so that they can steal from fellow youths. They are having an hidden agenda.
So wewe si leader.
Mimi sio kiongozi wa vijana. Mimi ni
Na tuseme sasa vijana hawana kiongozi.
Vijana,
Bukembe East.
Kuna departments mingi sana. Like for example, wakati Youth Benevolent ilikuja kwa limelight, kuna ingine ilijitokezea ikaitwa Youth for Youth. You know, those are two things dividing us already.
Nimesikia.
The first one haina politician, the Youth Benevolent is haina politician, iko na different people.
Haina.
But here Youth for Youth unaona inakuwa pushed by a politician. It just need to be one. Because at the end of the day, if we are talking about youth, si kwetu youth, you understand? Sasa these groups ziko self-appointed with leaders. They don't have leaders. Yeah.
Okay.
Yes.
Nimekusikia vizuri. So the point yenye nimepata ni hakuna leader?
Yes. Hakuna kiongozi wa vijana sasa.
So far hakuna leader. So hakuna mtu anaweza amka kesho aseme yeye ni youth leader.
Hatuna vijana. Asema yeye si kiongozi wa vijana. We only go there as a group. Yeah.
Hizi vitu zingine ni siasa.
Hizo vitu zingine we don't recognize them.
Ni siasa tu.
Hizo ni siasa na wizi tu. Yeah.
So umeongelea about benefits za youth kwa siasa.
Yes.
So nimetaka kujua kwanza before tuendelee kwa benefits.
Yes.
2022 kuna mtu ulisupport?
Yes. Of course.
Alipita ama hakupita?
Alipita. Let me tell you something.
Alipita.
In 2020 when there was COVID, kuna kijana alikuwa anaitwa Mato hapo Bukebe Primary. He was beaten and killed hapa Apollo Bar, the former Apollo Bar. By then vijana tulikuwa hatujajigundua. But tukaanza kufanya things inaitwa kutafuta pesa ya kusupport Mato, because Mato by then was a total orphan. He had no one to help and he had been killed. Wakati tulianza kusanya hizo vitu za pesa, we met one person. He's called Bishop Caleb Wanjala. I think he's the current MCA if I'm not wrong. That is the man I came with to people. I am the one who frontlined him. I went to look for a boy called Ken Matiba. Hapo alikuwa anacheza tu pool kwa Boni huko. Mimi ndio nilitafuta huyo kijana nikamleta. Nikatafuta my good friend alikuwa anaitwa Timo. By that time Timo anapenda vitu na computer, so he was working with I don't know kina kijana anaitwa Longinas ama Nathan.
Kwa cyber.
Hey, nikawaleta and those were my trustees. Because you know you cannot begin anything if you don't have trustees. And I brought them together. Then Bishop saw something in us. He approached us. He talked to us. I don't know if Bishop has another boy who can make a sweet speech like I do when I want to convince people to join politics. I used to introduce him to people so good. I used to stand up and speak English, hata ingine nilikuwa na guest tu. And he came and he was a darling to people. But do you know he has failed so many people? He has failed so many people.
Tutaenda huko baadaye, tusimalize kila kitu.
Yeah, okay.
Nilikuwa na swali nitaka kuuliza Timo.
Yes.
Timo, wewe pia kuna mtu ulisupport akapita.
Yes.
Unamsupport bado?
Yes.
Uko na yeye mpaka saa hii?
Yes, actually.
So kama youth, the benefits, kama wewe, huyu jamaa ameongelea about the jobs, kama youth unaweza pata, unasaidiwa job.
Yeah.
So wewe umebenefit aje? Uko na job umepewa ama unasaidiwa tuseme kusoma ama umepelekwa wapi?
Sasa, thank you for that. Mimi kwa politics kuna direct benefiting na pia kuna indirect. You can benefit directly by kukuappoint wewe mahali ama kukusaidia somewhere, maybe with a trade loan or something, ama pia you can benefit from seeing your people wame benefit with something. So according to me, naona mtu mwenye nilimsupport, watu wana benefit from him, na mimi watu wakisha benefit from him, that is yani na feel it is a win to me.
Is a win to you.
Niko na swali, ngoja.
Yes.
Good.
Ngoja.
Okay.
Umesema ukiona mtu ana benefit.
Yeah, I feel good kwa sababu mimi ndo nilileta huyu jamaa, nikawaletea, nikawaambia, "Vote for this guy. Mkisha vote for this guy, mta benefit." Nikiona watu wana benefit, I should be happy. Why shouldn't I be?
So tuanze na wewe, tuanze na wewe.
Yes.
Umebenefit aje?
Mimi personally, as you can see, no, sasa hakuna vile mtaanza kucheka.
You know, we were just promoting you, brother.
Yes.
As we see.
Personally, okay, from a personal basis, sitaguza personal sana, but mimi vitu zenye nimebenefit ni a lot because si ati nilikampenia mtu mmoja. I campaigned for the current MP also, John Makali. I campaigned for the current majority whip of the Senate, Mr. David Wafula Wakoli, who is a very good friend of mine. I campaigned for Governor Ken Lusaka vigorously.
So all of them are in government.
Yes, all of them are in government.
But
Yes, and kuna vitu zenye wamenifanyia zenye personal, on a personal level.
on personal level.
Yes.
Huwezi sema.
Yes, hizo ni on a personal level, but mimi naweza sema I am niko sawa na mahali penye niko sahi on a personal level. Yes, sija complain.
So you've benefited. But it is alleged that Bishop, the current MCA, paid your school fees.
Yes. Yes.
Is alleged that way. Is that true?
Mbona umeskip kwa swali langu? Eh?
No.
Sawa, jibu tu.
No, I think I'll take questions from you. So Kindly, I think I answered that. I think nilijibu hiyo swali vizuri.
Okay. So, good.
So I think I'll yes.
Ah, sawa. Acha sasa niilete vizuri.
Yes. Yeah.
Eh?
Yes.
Ni ukweli.
Wamnyota has not framed that question vizuri. But mimi, my parents have been my primary sponsors of my education since early childhood education up to university level.
Yes.
Hao ndio wamekuwa wananilipia school fees. Naweza sema nimepata bursaries here and there, but siwezi sema kuna mtu alitoka mahali akakuja akanilipia school fees ati hivyo vile vile watu wanaweza ichukulia. No, but kama ni support from the people that I supported, nilipata support. Yes, hiyo nilipata support hata shule.
You can attest that.
Yes, I can attest that I got support. Yes.
So kuna sawa, umejibu hiyo nimesikia. Kuna nini? Kuna time fulani niliona mtandao.
Yes.
Kulikuwa na vita sana Facebook.
Naam.
Ya kuna kwa hiyo group ya Bukembe East. Ni group Bukembe, si ndio? Eh. Kuna mtu alikuwa anasema sijui umesema mayouth wanasaidiwa, si ndio?
Suit.
Kuna mmoja alipigwa suti.
Walipigwa suti.
Yes.
Alipewa suti, si ndio? Na hiyo suti akaenda mahali na ni kama akadaiwa.
Jua ikamchoma.
Wakamwambia hii suti hawajalipa.
Wakamwambia toka kwa jua wewe.
Okay.
So ilikuwaje?
You want me to answer that? So, apparently, in 2022, once we won the ward elections, our MCA alisema we were in town na akasema the people who were with him hapo tuchukue, because he was buying a new suit for himself, akasema, "Ai, hata mimi kama mimi nang'ara, then let my boys also look good." Na we were around maybe five or six of us. Akasema pia nyinyi chukueni suti, si ndio? Sasa sisi tukachukua suti tukavaa. About the allegation kwamba suti hazikulipwa, it's just an allegation until the buyer mwenyewe akuja aseme kwamba the seller akuja aseme kwamba hakulipwa, ndio sasa tutaichukulia serious. But hiyo ingine hiyo, I think it was just politicking. Sidhani kama mheshimiwa anaweza chukua suti akose kulipa.
But niliona ni kama walikuwa wanachat na nini seller. Kuna screen, uliona screenshot?
I saw a screenshot on Facebook.
Kuna screenshot ilikuwa.
Yeah, but instead, but you see, it was just a screenshot on Facebook.
The seller complaining that he has not received money
But mimi personally, I think from here I'm going to enda kutafuta huyo jamaa so that I can get the seller mwenye ana allege kwamba hakulipwa, tuone tujue ukweli iko wapi, because mtu anaweza tumia anything for political.
Mbona ngoja ngoja ngoja.
Yes,
Mbona from hapa ndo nataka kwenda kufuatilia huyo seller?
after 4 years.
because the seller, sikia, sikia, because the seller has never come to us akasema kwamba hajalipwa.
After 4 years.
Alienda tu kwa huyo jamaa na ule jamaa alikuwa na attack the camp hiyo time. How comes huyo seller alienda tu kwa huyo jamaa kuja kwa mtu kama mimi na pia mimi nilichukua suti?
Maybe he was suffering the same fate.
Unaona? No. Huwezi sema hivyo. But unajua you have to look at it from both, from every side and then tutapata ukweli, but I don't think kama that allegation is true according to me, that is. Yes.
So hakuna deni.
Sijasema hakuna deni. But naweza sema hakuna deni kumbe iko, but so as of the information yenye niko nayo sahi, sidhani kama kuna deni. Yes. Hakuna haja ni make allegations.
So kila mtu ana watch, kila mtu ana watch, kila mtu anatufuatilia.
Yes.
Ajue suti ililipwa.
Ililipwa. Hiyo suti yenye mliona kwa mtandao.
Other things are just allegations.
Wamesha confess hakuna deni, suti ililipwa.
But unajua mimi I'm not the part of the suit. Sasa mtu asione ni conversation kaka alivangulira ta.
Ngoja, ngoja.
I distance myself from the suit. I have not owned any suit from Muhesh.
So suti walilipa, si ndio? Tumefunga hiyo story. Kila mtu ajue suti walilipa, hakuna deni na mwenye suti basi avae.
No.
No sababu karanga chapa kalenge kene.
Unajua mimi sijasema suti ililipwa, but nimesema tu according to the information yenye niko nayo as of now, sidhani kama kuna deni ya suti mahali popote. Yes.
Sawa, tutaipata tena.
Naam.
Tutaisikia tena. Acha tungoje mtandao.
Yes.
Mtandao nayo mnaipelekanga syllabus mbio.
Mtandao inang'ang'ana.
Juu sasa hata hiyo suti mimi sikuwa najua suti hii iko na deni. Sawa, turudi kwa Jose hapa kwanza.
Yes.
Tuko bado kwa ule mtu ulisupport, umesema akapita, kulikuwa na youth wamesaidiwa, wakapelekwa mahali kama huyu amesema Penye yako anako sawa ni venye hataki kusema vitu ame benefit. Umesema ule mtu amepita, wacha tu tukue specific. Ulisupport Bishop
Correct.
mpaka sahii bado unamsupport?
No.
So swali langu ni nini ile happen hapa katikati?
Let me tell you something about leadership and politics. If you have a vision like me as a young man, kama niko na vision ya kuforesee future and this person and this person wamenishika mkono wakanivusha hiyo mto, niende nichune maembe nilete. Let's say like kwetu tuko na njaa na kuna mapera, kuna maembe, lakini iko across the river, and my brothers and my two brothers helps me to go and get mapera na kulia huko ama nakuja nayo pia ni wagao. We are a family of three. Our parents are not there. Then they have helped the elder to go across the river and get the guavas. Hizo guavas na kulia huko kama naleta nipe wapi? You can answer me that. No, yeah, no, basically, how can you say that? So why did I not, why am I not supporting Bishop up to today? It's because Joram was in politics. He cried for politics for a long time. He won once and failed again. Bishop was never anywhere in politics. He saw a chance and he said, this is the perfect time to change the life of people around here. That is what he told everyone. And a chance came by grace of God. When he went there, I expected, as we are talking from this podcast saa hii vile tunaongea hivi, I expected kwamba he will go and when he gets there ashike mtu mkono aseme, I was a nobody, I was never here. So young people, many young people who have never done politics sacrifice for me, I must go with them. There is an office. Kwanza tukikampaign leo, acha nikwambie, hiyo county assembly ndio ilikuwa inajengwa. Hopes zetu zote zilikuwa kwamba tutaingia kwa hiyo ofisi. Nkanabira basi.
Wewe nana?
Sisi vijana wenye tulikuwa hapo, tutakuwa kwa hiyo ofisi hapa khulisa mbisala khurora khula.
Sasa kuna kijana nasikia alipewa kazi.
But let me tell you, Nani?
Nani amekuaje Delika?
Jadelika. Jadelika ni serikali.
Ati alitafutiwa, nilisikia alitafutiwa kazi. Sasa aliendaje?
Wacha sasa tuongee ukweli.
Nasikia, si ati mimi ndo nilisikia.
Okay, no problem. Do you know how many youths have dropped out of school because of the current politician we have? If those ones finished school, you'll tell me anything about Jadelika. You cannot tell me anything about Jadelika. If people whom they found in school, they have not finished school. We umeshaiona bishop wa graduation yana? After 5 years, unataka kuniambia vijana wasome?
Labda anakuwa busy hiyo siku.
Never. Where?
Hawezi jigawa ofisi na graduation.
Who? Kwa nini? And that is what he said he's going to do. You know, he must balance. Sasa let us not talk about things of Jadelika. Let us talk about county government. Wewe niulize swali kwamba since Bishop came into power kwa county government kuna watu wangapi? Do you know a boy called Duncan Mutia? He's a graduate, right? He was in school when Bishop was there, right? There's Nzoia Sugar there. There's other companies there. Do they have work?
Na Mutila si amekuwa kwa system
System ya wapi?
ya mheshimiwa.
Ako permanent and pensionable.
Hapo sasa ndio inafaa niambie.
What I'm telling you, sasa umeniuliza swali kwa nini I fall out with Bishop. My falling out with Bishop ilikuja hivi. I'm not saying he's a bad man. There's always chance to redeem himself if he can keep promises. You know, you cannot be an altar boy. You throw things on altar and you go outside do the difference. Mimi, when there was a boy called Matiba, when he was suffering, there is another one called Timo who was telling me, please, our boy is suffering. Unajua, let us not profile an individual based on their sufferings. That is public profiling. When mimi personally huwa napeleka watu State House kucheza Kamabeka. Anytime I receive a call from the presidential office asking me to provide people who can dance, I always go for my friends first. If Timo today would have known how to shake Kamabeka, Timo would be in State House 3 times. True or false?
True.
Matiba, khane nano, khane nano. I've taken them there. They have danced Kamabeka. Have you ever seen me nikisema I took Matiba to State House akadance Mabega 3 times?
So Bugembe East kuna tu watu watatu wa Kamabe.
Wako wengi sana.
Mbona hujawachukua wengine?
Walienda
Wapi?
State House wakacheza. Sasa hiyo inaitwa public profiling. When you are a good-hearted man, ukisaidia you go. Huwezi saidia na ukaiweka hapo. Working in Jadelle, that's why I don't want fellow youths to work home. Yani ngano khola kholikoso na bana bali khwamuyeta lakini he has failed. You understand? First of all, nilisema tungeanza na wao watu wenye Bishop alipata wakikuwa shule. Tuende graduation zao. Tumeenda graduation ya mtu yoyote? From graduation, when I was in school, Majimbo Kalasinga, there's a boy alikuwa anaitwa Dennis Ngoni. Dennis Ngoni tulikuwa na yeye shule na Majimbo Kalasinga akaenda kwa campaign by election. Ngoni went with him. Unaona? Akamkampainia. When he won, Ngoni alikuwa haja graduate na Kalasinga siku yake ya graduation Kalasinga akamwandika kama PS Public nini Parliament Service Commission.
Parliamentary Service Commission.
Akamwandika kwa Parliamentary Service Commission. Akawork huko kwa PSC for some days. Later on, Wetangula gave him, I don't know if Wetangula or not, I don't want to be specific, but he's now a TSC holder. That is what we want. You don't say, it happens. You understand? Vile huyo kijana alikufa na nani akamchukua, yani hiyo siku yake yenye aliattend graduation yake, naamua kandisie barua ya PSC. Uliasiri naamua kandisie kindia hiyo nini. Sasa ikakula hali mtu. So you know we cannot talk about small things. Mimi I was expecting that Bishop will take youths to county government. Kuna kufagia, my friend, kwa county government, kwa trade. Kuna vitu za
Lakini unajua hawezi peleka kila mtu.
Sasa tunataka tu mwenye alipeleka hata mmoja. Hatujasema alipeleka kila mtu, amepeleka nani for 5 years. You know that is a big joke.
Hakuna youth ako kwa county.
Nani? Show us. It's your time. Tell us.
Bwana. Uko kwa serikali bwana.
Yes. Mimi niko kwa serikali. Yeah. Kuna mtu anaitwa Omoro. The nephew to Omoro works at the county government of Bungoma.
Huyu jamaa namjua.
Sijui kama anamjua.
No. There were no ya campaigning.
Sijui kama anamjua. But unajua sasa mheshimiwa, ukishakuwa a leader, we ni leader wa kila mtu, akwe mtu mwenye alikukampenia ama mtu mwenye hakukukampenia. So kuna watu wako na kazi huko kwa county, kuna wenye wako nazo kwa CDF. We have, I think, two people working at the CDF. So tunaweza sema mheshimiwa it's his first term na bado hajajua panya routes za huko ndani. We can say
No, Famba.
Ngoja.
no, let me say
Panya roads nini? Miaka
Amekaa miaka ngapi?
amekaa miaka 4, but you see
4.
Wewe ngoja nikuulize.
hizo
No.
Ukikuja ukae Bukembe kwa mfano, ama uende ukae Kanduyi ama Bungoma kwa mwaka moja, utakosa kujua venye Bungoma inakaa.
Hapana.
Yes.
But you see, si lazima.
Sasa yeye hajajua aje route.
Fantana, Fantana, hold on.
Okay.
He's the chairman of budget committee. Chairman.
Na hajui routes
Can I answer that?
Ajui roots.
He is actually the vice chairman of the budget committee.
Well,
And si lazima Fantana, mimi kitu yenye naweza sema si lazima ukuwe unafanya kazi kwa county assembly ndani. As long as you are working under the county. Kuna madaktari wenye wameandikwa kwa hizi dispensaries nini nini hizi hospitali zenye amefungua.
wa Bukembe East.
Yes.
Unaweza wataje? Wataje tu juu watu kuna mtu ana watch.
tunataka kuamini eh.
Majina naweza kuwa majina sijui, but yani najua ameshawaandika because I was there, mabarua zikipeanwa what what. Kuna watu wenye wameenda kuna watu wenye wamepelekwa hadi polisi hadi nini, they are there and it's verifiable information.
You know, it's like, Fantana, let me say something.
No.
No, let me say something about that. Timothy Wanjala Fwamba. It must be interesting for you to say like that, brother. Ask me why. Since, do you know, when these boys were putting on suit and taking pictures in the county assembly, so we are swearing in.
Na zinafanana, zinafanana.
Since that day, they have never accessed the chamber of the county assembly. If they have accessed, photos don't lie. Let them show us the photos. They have never been there again.
Simu ziliharibika.
Wazee, what are you saying? Now, let us say like this. There is always evidence. When something good happens, it happens for all of us. There is evidence. Right now, these are just biblical illusions of whatever Timothy is trying to say, because he cannot give tangible reasons as to why, where are those people. So now, yeah,
But you see, Wamunyota,
correct.
those people are there. Saizi hii ward tuko na new ECDs 6. Of course, Lazima walimu wakuwe hapo.
Non-workable.
Lazima walimu wakuwe hapo, they have been employed, they are teachers in those.
Wenye wamejenga kwa mashule.
Yes.
Ya kwanza,
Na Tundwe ECD, it has teachers.
number 2.
Kuna hapa ukikuja hapa chini hapa Sango ECD, it was non-operational, saizi it's operational, wanafunzi wanaenda hapo. Kuja hapa Sitawa, there's Sitawa ECD iko operational. Bunana huko kwenu tumenunua 1 acre. Darasa ishajengwa, tunataka tukui operationalize.
Can I say something there, Timo? Hold on, hold on.
Yes, na hiyo ni employment. Watu wanapata employment.
Wait, wait, wait.
Yeah.
I don't disagree with you, but let me say something. Unajua kuna kwanga na mteremko kwa kitu. If you want to do something like today here, you had something to climb on before you got here. True or false?
Kweli.
Bishop measured on youth's talents. Kama kuna kitu ilipea Bishop mileage ni talents za youth.
Talents.
Acting nini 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 hizo zote zilimpea mileage kubwa sana. Youth and talent. You understand?
Na saiba sasa.
Eka moja yenye wamenunua huko imesaidia nini watu wa talent? Eka ndala niyo bakule mwale. Ya yetile sinani youth and talent. Just Jeff Kuria here. Eh? He was a passionate photo man of George Kasawa, even he failed. But he went on to die with George Kasawa. Now let me tell you something. Bishop kachile wefwe yeyo kumukhula kuliyo ebarabara bali khacha khulima ebarabara. Naloma nani ndina kamaramu, you can come and take the maram. I will take.
Ulimwambia?
Yeah, I talked to him myself personally. And he didn't pick calls from there again. Leo nimeenda kwa hiyo barabara. Ni shamba tu inafaa wapande. Hata maram peke yake haijawekwa. You understand? Now there is a question you had asked me earlier on before we went for a break. What was that question?
Ulikuwa nauliza kama ushaienda kwa hoteli na mheshimiwa mkakula.
Hoteli kama
Restaurant, whatever.
Tukakula chakula.
Of course ni chakula. Mnaenda kula nini kwa restaurant?
Tulikula.
Mlikula.
Tulikula. But I paid. I'm the one who paid for the bill. I don't allow people to pay my bills. They will post me on Facebook.
Sasa tutajuaje ulilipa wewe mwenyewe?
I was with a girlfriend that day.
Mheshimiwa, mkienda na mheshimiwa si bili inakuja moja.
Hey.
Yes.
Si ndio?
Imagine I paid.
Receipt mnapewa receipt moja.
Nizolipa. I had a girlfriend.
So ulilipia kila mtu.
Basi 22,000. But let me tell you something. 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 You see, eating in hotels, I'm not introduced to big hotels today. I don't think if there's a big hotel in Nairobi that I've not eaten. My birthday last year, I went to JW Marriott. Do you know how much is just a cup of coffee in Marriott? I went to Serena Hotel. That time, Junet was there. They were having discussions with one of my friends. I went to Serena Hotel. I went to Nairobi Safari Park Hotel, Thika Road, where kuna Karen, naitwa Oasis. Oasis. I've been to Oasis Karen so many times. There's no any single big hotel I've not gone there. I've paid bills for myself. Going to nini, niyo bakusia pilau zilingi nini.
Ni wapi huko?
Nurukevwa. Ngani kali banyala bandipila. We went there, let me tell you something. If they say that I went there and ate,
Si ati they say, mimi ndo nimeuliza tu, ushawahi?
I paid my bill. Yes, we went to hotel but I paid. Kali mbolela kumufuko bakaba mu bandu barano. Njikorokoro mai was bamukaba chikorokoro. I felt so bad. I told her never to see her again lining up for that. That is sympathy. That is not help.
Sawa. Nani Timo? Huyu jamaa naye anaweza enda mbio.
Yes.
Timo, umeongelea about ECD kujenga. Sasa kuna applications za ECD, si ndio?
Yes.
So kwa hii nini kwa region yenu nini inaitwa aje ward? Mko na plans gani kwa hawa walimu wa ECD?
Unajua, kuna mahali siku moja William Ruto alisema kwamba kazi haiwezi kutafuta nyumbani.
Unatafuta kazi.
Inafaa uamke, uende utafute kazi. Ukifika hapo mahali penye kuna peana kazi na umepata saa kuna changamoto, that is where you should call your leader kama unajua kuna influence on that particular post akusaidie. That is one. Because ni watu wengi wanaulizia hizo opportunities ziko, But
Ni wangapi mmeshika mkono mwenye mko sure mtaweka huko mbele?
Sasa hiyo the information is primarily with the mheshimiwa mwenyewe. I'm not really into that docket. Mimi ni yes.
Asi yaki nini, mheshimiwa ukienda mahali lazima atasema kuna hii nini, kuna hii chance iko. Unaona?
No, the application is open for everybody. Alafu wale wenye wako qualified ndo watapata hiyo nafasi, but mtaona, I think a shortlist will be out soon na nyinyi wenyewe mtaona. Alafu pia I wanted to answer a particular question and Joseph alikuwa ameuliza about ilikuwa about nini?
Joseph.
Nimeisahau.
Kumbuka za mwana Bruno, we have time.
Wacha no, nimeisahau.
You're my brother.
Tutakumbuka, tutakumbuka.
Lakini kama hiyo mambo ya ati hoteli sijui ukienda kula, nani hapendi kula?
Kila hata mimi napenda.
Yes, sisi ni
I should not be
Kila mtu.
Waluhya.
profiled over eating.
Yes, nobody should be profiled over it. Na mimi sijaiona.
Kitu ilifanya nikauliza hii swali ilikuja tu. Si ati ilikuja tu.
Yeah, I understand.
Kitu ilifanya nikauliza ni sometimes kuna wakati niliona online wamepost sijui kuna group yenye ilienda kwa mheshimiwa wakaanza kuongea maneno maneno.
But I paid my I paid, yeah.
So nikakuwa like mbona mtu aende kukula na mheshimiwa alafu ikuwe discussion.
Yes.
Oba mupepije bamara Facebook.
Yeah. I know.
Wakaanza sijui last supper sijui vitu kama hizo, unaona?
Yes.
So hiyo ndio kitu.
Well, I know Tim is an adamant supporter wa Bishop, and there is no any way we can change Tim, which is good. But I think people who are around Mahesh, they lie to him a lot than they tell him the truth. The truth of the matter is that there is a touch that you have whenever you have people. You see, when I come home, there's that particular touch I have for the youths and people around me. When you walk, you feel them. When you talk, they feel you. That touch, it's lost. I don't think if those people are telling him the truth. They are telling him that going there when you've been there is easier than when you've never been there. If you say like that, that one has killed great leaders. He must be told that he has underperformed in his first tenure as an MCA. First, he must also learn that the strategy that he has to come with must be very different from what we used. The one we used is outdated, and I'm the writer of that. Wacha sijakwambia kitu wewe. Do you know vijana wote walikuwa wanatengeneza groups? I used to tell them to write, to put in writing what they want Bishop to do for them. I had a file.
Umenikumbusha kitu 2020 hii mimi nitasema tu.
Yes. Yes.
Malo manyo abao.
Nabao?
Unakumbuka?
Waandika wamba. I remember you writing and giving me your proposal.
Wakati nilikuwa nataka sasa kuanza hizi program hizi kila kitu, wakati nilikuwa sasa niko na dream ya Fantana.
Yes. You wrote and submitted.
Nilikuja Springs.
Yes. Yes.
Unakumbuka?
Very well.
Nikakuja kwa mheshimiwa. Akaniambia enda kwa Joseph.
Yes.
Joseph kaandika hao baba.
Yes. Now that's the point.
Joseph Wamunyoti.
Now let me answer. As you can see, the problem is not really mheshimiwa.
Is who?
Ni watu ambao wamemzunguka mheshimiwa maybe.
Who? Yes. Kali kambola aliiluka, what will you do? Wait.
So ngoja
No.
Kama wewe.
alikuambia uhepe.
In process ameniambia si Joseph.
Wanakuja.
Na mimi ameniambia use your means to vacate.
Ukatoroka.
What will you do?
Lakini si hata unaona that is not true because ndio mara ya kwanza tunasikia hiyo. Ama
Mimi sijaitaka
No, it's because he has asked.
But you see, okay.
kusema kwa sababu nilijua labda siku ingefika. Si unaona siku imefika.
Yeah.
Hata Joe mwenyewe labda hajui hii.
Hata kama ulikutoroka.
Si unaona?
You see, mimi vijana walikuwa wananiletea business proposals. Nilikuwa na brilliant idea. I think ni wivu tu ya watu. Maybe hata huwa anasema kama ningekuwa na terms in Bishop, I think so many people would have benefited. Nilikuwa wanaandika hizo vitu wananiletea. Then I submit them to Muhesh one by one. That was the newest idea kuingia Bukembe. Hakuna mtu alikuwa amefikiria hivyo. Ilimpea mileage vibaya sana.
Lakini mimi sasa wacha tujiulize tu sasa kama ingekuwa ni mzuri ana support. Kwa mfano
Ai, wanangekuwa unbeatable.
wache hii swali, niweke kwa timu, si ndio?
Lakini unajua mimi hata
Wacha hii swali niweke kwa timu.
Oh, alimuelezie time khalmaza kwa mweza hivi.
yes.
Yeah.
Can I answer?
Correct.
Yes, I'm answering two questions.
At a go.
Nimekumbuka swali ingine yenye Wamunyota alikuwa ameraise hapo nyuma and I think I have to clear the air about that.
Joseph. Correct.
Wamunyota amesema kwamba in 2022 Bishop really banked on youth and talent To Yes, to get a mileage.
And talent. True. To get a mileage. Yeah.
And Bishop promised one thing to Joseph Wamunyota huyu.
Yes.
Akamwambia, "I'm buying a piece of land ili niweke a sports complex."
Yes. Machinjoni. Ana. Correct.
Alisema hivyo ama hapana?
Alisema hiyo shamba ya Machinjoni.
As we are speaking, Mheshimiwa amebuy 4 acres of land in Tembelela, inawekwa hapo sports complex.
Where is it?
Sometimes unajua hata kama kitu Yes, that yes.
No problem. If he has done that, I don't object to that.
Yes.
But has
Number two, about hiyo proposals zenye unasema watu walikuwa wanaandika, wanapea mheshimiwa.
Watu walikuwa wanaandika young engineer, yeah.
Yes.
Yeah.
Na ukiangalia hao vijana wale wenye walikuwa serious na kitu walikuwa wanataka, actually they managed to achieve.
Yeah.
Kuna kijana anaitwa Barasa. Barasa, CS Barasa from Kongoli huko chini wenye walikuwa wanapiga matofali.
Mwalimu.
Yes, mwalimu. CS Barasa, yes. Mwalimu yo alikuwa anapiga matofali, akasema asapotiwe na a shed nini nini nini. I think it happened.
It happened.
Number two.
Even Kukus happened. All those projects under me, they happened.
Yes, they happened. They happened.
Yes.
Number two, ukikuja ukiangalia young engineer na Matiba, they requested for a gas point. They requested for a gas point, which Mheshimiwa did.
It did not.
Yeah. Sasa kama maybe
Wait, wait, No, no, wait, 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 wait.
No.
Let me say something.
Wamnyota, let me finish.
No, let me. I will forget what I want to ask.
No.
I forget what I want to ask you. Let me say it, Timo. Let me say like this.
If Matiba mismanaged, if
Maybe you are two people. If you are two people and you are given a business, na baba kumutungi mulala kwenda.
no, of course, Elvis, Elvis, of course,
No, no, I mean, that is a start point. Where?
see, unverifiable, as I said, kitu yenye you can verifiable hakuna haja to allege because those are just allegations. But mi kitu yenye tunajua, mheshimiwa alikuwa akipeleka proposal anakusort.
It worked. Do you know why it worked?
Like
It worked. Yes, and you are yes.
It worked. All of them worked. I was the director by then. And I used to tell them, put it in writing, because tukiongea, it will be forgotten. But writing is an evidence.
Ngoja. Niko na swali.
It worked. But the day I walked out.
Niko na swali about nini kusaidia MCA, kusaidia umesema gas moja.
Sasa hiyo kile walifanya.
Sawa, haina shida. Labda alitoa penye angefikia kwa uwezo wake.
Yeah, no, kwa uwezo wake. Yeah.
But kuna project ingine nilisikia mayouth walipewa about ilikuwa nini?
Chimbus.
Hapana.
I gave
Cyber. Mshaipewa cyber?
Timo God.
Cyber?
Cyber.
Yes.
Mlipewa cyber. So hiyo cyber ikaanza ikakuwa operational for some time.
Well, you've said something.
Alafu sasa sijui nani alikuwa na run kwa sababu si
Let me tell you, I was the one. Let me answer that.
Ilikuwa ya mayouth.
Let me answer that. It wasn't for the youth. It was for me and Timothy. Him and me, not for the youth. And this is how it came about. Because we were working from his day and night. I cannot say what we were working for during night, but I can tell you what we were working for during the day. We requested that this work is too much. It needs a computer. Now we couldn't keep a computer in the house. We said, look at somewhere, tuanzie hapo. You understand? Akatutafutia hapo kwa Mama Wanjala. I want to be very, very open with one computer. Now, ideas, they started coming in. Kama tunataka PlayStation. You understand?
Mwanza sasa biashara.
Tuanze sasa PlayStation, sasa kwa biashara sasa.
Na vitu za ofisi.
Na movie store.
Na vitu za ofisi.
Because Timo really likes movies. Na vitu za ofisi. Bas.
Mnaanza biashara na vitu za ofisi.
Ofisi naba, khekhubolele, naba when that one came in, tukatafuta kitu inaitwa PlayStation. Hatukuwa na TV. Tukachukua TV ya M-Kopa ya Matiba. Na tukaanza kuomba kitu ya PlayStation. Sasa every day tulikuwa tunapea kwa mtu wa PlayStation kitu. Kuna kijana anaitwa Jeff Kuria. Ndio tuliandika hapo kazi wa kwanza. Now, as it is working, tukasema no, we will need to buy our own PS. Hiyo vitu ya kuplay hiyo. I went home.
So mlikuwa mmesanya pesa enough.
Hey, I went home to my parents. I talked to my late father, Faris. Nikamwambia, tumepata mahali tunataka kuweka PlayStation and I want to buy that thing and I don't have money. It was going at around 30,000. My father akasema, "I don't have money, but I'm giving you a piece of land you lease and get money." He did that. I carried 12,000. I gave them to Bishop. Hapo tulikuwa bado tuna campaign, my friend, now wewe umeangusha point. I counted all 12,000 and I gave him. Nikamwambia Bishop,
Za PS.
Kwanza before nimpe hiyo pesa, nilienda Eldoret.
Oh.
Alikuwa amenipromise atatuongezea tuchukue PS. When I went to Eldoret that day, he didn't pick the calls. Hapo sasa bado tuko kwa campaign. I came back and I said I don't want to eat money. I took 12,000 and nikapea Bishop cash. I don't know if Timo was there or Matiba, one of them were there. When I gave him that money, hata before ninyo khabele kakabele khale bandu abo. Nakambola ali, "We are going to work on that." Days passed. Weeks passed. I said, "Bishop, we want to begin the PS. Khukhola khurie?" Days went on. Days went on. I tried to reclaim back money. Do you know what it happened? Kandombera chitaru kwanza. Nakanja kandi chitaru kwanza. Naba we forced akatupea balance. Timothy was there.
Zote zote.
Akanipea sasa balance ya pesa yenye ilibaki. Hiyo ndo business ika collapse ya nini? Because we were supposed to pay rent and we did not have anything to generate rent. PS yenye tunatumia na TV ni za mkopa. So the little money we get tunapeana na Jeff anafaa kukula, unaona?
Mnapeana.
So it collapsed. And mark you me, a computer pia ilikuwa ya mkopo. Now what I did, I sold the computer. Nikasema sasa, why should I sit with this and it's not working?
So tuseme hakuna project ya mayouth yenye mayouth walisaidiwa yenye saa iko?
Well, hizo projects zilifail because unity ya youth ilikuja ikakuwa tempered with.
Ikayumba yumba.
Kama haingekuwa yumba yumbad, I'm sure those ones will be working today.
So
No, hata ikana.
I hope mnatufuatilia, I hope discussion iko sawa. Tunaendelea vizuri so far, tunaongelea benefits za youth kwa siasa.
But you see, yeah, I was supposed to answer Wamnyota.
Go ahead, brother.
We had a production team yetu sisi. Ilikuwa inaitwa Creative Generations.
Generation. Correct?
We did movies ziko YouTube.
Yes.
Ukisearch Creative with Q, utaona there's a movie we did.